Kwa hiyo mimi sina kosa lolote. Mimi nimetumia nguvu zangu kumdhibiti mbaya wangu. Na unasikia kabisa alikuja na dawa ya moja ya kumwaga kitandani na maana nife. Sasa badala ya kufa mimi nitaliua jitu jamani. Nitaliua jitu.
Leo tumemtembelea mama yetu Mama Salama, mama ambaye kwa kweli wiki iliyoisha kuna tukio kubwa sana alilifanya. Alimgandisha mtoto mchawi, mtoto aliotumwa kichawi na mzee mganga. Sasa leo tumekuja kupiga naye story bana. Alifanya fanya vipi mpaka akamweza mganga ambaye kwa kweli tunajua mambo ya waganga. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Poa.
Mbona kinyonge sana, amerudi tena nini?
Fanya nini?
Ah, si unajua yule mzee, wale watu hawashindwi wale.
Ah, na jeuri hiyo.
Eh.
Mimi mwenyewe kwanza naitwa Mama Salama aka Chudan Magonga.
Eh.
Kwa hiyo watakaotrendisha kama mimi mchawi sijui nini, ile ni kinga yangu. Alafu nilikuwa nawaonyesha hadi nyinyi wachawi advertise yangu ndogo tu ya kumgandisha yule mjukuu wa yule mzee.
Eh. Eh. Lakini watu wanasema kwamba umemuonea yule mjukuu, kwa nini usingemgandisha yule mzee mwenyewe?
Alikimbia.
Alikimbia.
Alikuja naye, yule akakimbia, yule akabaki.
Maana watu wanasema kama ni kweli yule mzee alikuwepo maeneo yale, kwa nini hawakumuona
Sikumuona mimi.
watu wenyewe? Kwa sababu kama mtoto ulimgandisha na kweli tulimuona, kwa nini yule mzee hakuonekana eneo lile?
Hakuonekana kwa sababu sikutaka ile dawa ya kuwafungua mumuone yule mzee. Maana alikuwa ana henghengi tu. Hivyo kama vile mtu alochanganyikiwa. Ushanielewa vizuri? Akiangalia yule aliyobana kwenye ile tukio ni mjukuu wake. Kwa hiyo anawaza anamtoaje na tayari mimi nishamzidi nguvu. Mambo kuzidiana.
Au kwamba na yeye nguvu zilikuwa zimelingana, yani ukitaka kumgandisha tumuone inashindikana, yani hakuna mchezo wote uliotokea pale kwamba nguvu zimezidiana pale.
So kweli. Nalikataa hilo.
Kwa nini sasa yeye hakugandishwa?
Na yeye kama angekuwa nguvu amenizidi, angeweza kumtoa mjukuu wake, mbona alishindwa?
Asima haya mambo wanasema ni timing, aliyokuwahi amekuwahi.
Haina cha timing, haina cha nini.
Eh.
Yaani mimi namwambia tu ila ni advertise ndogo.
Eh.
Nimekuonyesha sababu wewe umemshika Simba sharubu.
Eh.
Si unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu umemshika Simba sharubu, ile ndio size yako.
Eh.
Sasa kama unabisha njoo na nyingine nikuonyeshe.
Lakini watazamaji wanasema Mama Hasani bana, kama Mama Salama kama angekuwa na uwezo mkubwa, kwa nini asingewakamata wote wawili? Yaani hapo ndo waswahili wanataka kulijua, kwa nini yule mzee uliamua tu kumchukulia poa?
Nikwambie kitu labda wasichokijua. Sio kwamba beef na yule mzee limeisha. Na si mnataka na yeye anase. Sasa nitawaonyesha kwamba yeye kwangu ni mweupe tu. Bado ataendelea kuja. Kwa sababu bado anajipanga na hisi. Sasa akija na mashambulizi mapya safari hii, hata kama amekuja na mjukuu wake, sitamshika mjukuu wake, nitamnasisha yeye. Ili muone kwamba naweza, sio kwamba siwezi.
Lakini Mama Salama, kwa lile tukio lililotokea lilizua gumzo sana mtaani, maana wewe ulisema inakuwa ni kimya kimya, lakini baadaye watu wakaja wakajua. Je, vipi sasa wazazi wa yule mtoto walikufuata au mambo kweli yameisha kimya kimya?
Wanifuate kati mtoto katumwa na babu yake. Wanifuate mimi, wacha kumfuata babu yake. Watakuwa wana milabwa. Watoke kabisa from nowhere tu. Kulupu kulupu mpaka kwa Mama Salama. Wajipange. Tena kama wana mpango huo, wajipange.
Wanaweza kwa kufuata kwa nia njema kwamba mama imekuwaje, labda unaweza kutusimulia. Unaweza kukuta wazazi hawajui kama yule mtoto kashaharibiwa kiasi kile.
Vizuri sana wangemfuata muhusika ambaye anamtumia mtoto wao vibaya. Aishi naye kama mjukuu anayelelewa na babu. Anaishi naye kwa faida zake binafsi. Sasa hiyo ndo mbaya. Na hiyo ndo ina cost kwa upande wao, lakini sio kwa upande wangu. Na hawawezi kuja kukurupuka tu kuniuliza mimi na wakati anayemtumia ni mzazi wao. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo mimi sina kosa lolote. Mimi nimetumia nguvu zangu kumdhibiti mbaya wangu. Na unasikia kabisa alikuja na dawa ya moja ya kumwaga kitandani na maana nife. Sasa badala ya kufa mimi nitaliua jitu jamani. Nitaliua jitu. Oh.
Vipi sasa nje ya lile tukio, Yule mtoto ilikuwa ndo mara yako ya kwanza au uliwahi kumuona hata mtaani hapo au uliwahi kumkuta kwa huyo mzee? Kwa sababu tunaamini wewe na huyo mzee mlikuwa mnafahamiana kabisa.
Mtaani yupo, sababu ni mtoto ambaye tunakaa mitaa mmoja.
Mm.
Mtaani yupo na vile vile anasoma na mjukuu wangu.
Mm.
Ehe, anasoma na mjukuu wangu shule moja.
Mm.
Kwa hiyo ni mtoto ambaye anapitaga sana, hata kuna saa anapokuwa anarudi shule anaachana na mjukuu wangu. Kumbe pia kuachana kote na mjukuu wangu, alishasema pia kuna jambo alitumwa juu ya mjukuu wangu shule huko huko, acheze naye sijui mpira sio afanyaje, amnyofoe nywele.
Mm. Mm.
Wewe unamuelewa yule mtoto? Yaani kale nikachawi konki, alafu akaja anakwambia kamenogewa hatari.
Mm. Mm. Kako vizuri.
Yaani kana kwamba kamenogewa, alikuwa babu kamwambia anampa nguvu ya ziada. Kwa hiyo ile nguvu ndo anaitaka yeye na ndo inamfanya mpaka leo babu anaendelea kumtumia kibosi.
Mm.
Kwa kumaanisha kwamba kuna nguvu atampa.
Mm.
Ila mimi nilimshauri kama mwanangu, kama mjukuu wangu, aachane na haya mambo.
Mm.
Kwa sababu anaingia kwenye bifu za watu wazima ambazo hazimuhusu.
Mm.
Na mimi sitaki tufikie huko, wala sitaki kukosana na wazazi wake.
Ah, sasa kama anafahamiana na mjukuu wako, haoni kama anaweza akamdhuru mjukuu wako huko aliko?
Hana jeuri hiyo, hana jeuri hiyo. Mimi niko vizuri, mimi na familia yangu baba, si unaelewa?
Mm. Mwatengeneza.
Yaani wote. Sio huyo Salama, hata Salama baada ya ile tukio kumtokea ndo nimeenda naye kumpika upya.
Mm. Mm.
Maana nilizokuwa nimemfunga zile za utoto.
Mm.
Nimembadilishia sasa hivi Salama unamsikia na trend.
Amna.
Ni hivyo tukapeleka biashara zake mikoani. Akirudi nataka naye muje mumuone.
Mm. Ah, aisee, hii ni hatari sana. Sasa vipi baada ya wewe kufanya ile tukio na baada ya yule mzee kuona nguvu yako, yani kuona maajabu yako, mmewasiliana kwa njia yoyote ile, labda kuna msamaha amekuomba au umemuomba kwa ile tukio ulilofanya, kuna njia yote ambayo mmewasiliana naye mpaka saa hizi?
Kwa kumuomba msamaha siwezi kumuomba msamaha upukupuku kama ule.
Mm.
Siwezi. Labda yeye ndo aje aniombe msamaha.
Mm.
Ila kwa jinsi ninavyomuona kwenye site mila zangu, yuko sehemu anajitengeneza upya.
Mm.
Sasa mimi naona mbali.
Kwa hiyo kwa hiyo ngoma ni kimya kimya.
Kama Jmo tu.
Mm. Na kwa hiyo wewe umejipangeje sasa, kwa sababu yajayo ni makubwa zaidi ya haya unayoyaona.
Nilichojipanga mimi nakubaliana na mashambulizi.
Mm. Mm.
Yaani kivyovyote anavyotaka yeye.
Vyovyote itakavyokuwa. Mm. Da, I say. Wapi sasa chimbo lako? Yaani kwa sababu Mama Salama wewe tunajua ni mtu wa machimbo sana. Wewe ni unaweza ukaenda sehemu nyingi sana, utasikia upo huku mara uko Sumbawanga mara uko chimbo, yani chimbo lako kuu ambalo unasema yani mimi nisipoenda hapa mambo yangu hayaendi kabisa. Ni wapi Mama Salama? Kwa sababu hata watazamaji pia nao wanapenda kujua.
Sumbawanga.
Sumbawanga. Ah, ina maana unataka kuniambia hii Tanzania yote Sumbawanga ndio sehemu pekee ambako unaenda kabisa kumaliza mambo yako yote?
Na sio kwamba hata naenda saa nyingine.
Mm.
Vitu vinatumwa tu kwenye gari.
Au unapokea tu?
Shamuelezea vitu vinatumwa.
Eh.
Alikuwa Sumbawanga ni mama.
Eh.
Yaani ni mtu mzima fulani kwa Sumbawanga ndio namtumiaga sana na ndo ananipaga nguvu na jeuri pia.
Eh. Jina lake?
Siwezi kumtrendisha.
Ah.
Natrendishaga waganga ambao hawajielewi mazamwamwa.
Mm.
Lakini yule bibi yangu, kipenzi cha roho yangu, anayenitia miguvu yangu, anayenifanya Mama Salama najiamini hatari, siwezi kumtrendisha.
Mm. Mm. Eh. Ah, labda kuna mtazamaji pia naye yupo Sumbawanga alikuwa anasikia sikia tu, naweza kusema na mimi nikapewa huduma ya yule bibi, aone kama utakuwa umemkosesha bahati, akutafute wewe kwanza.
Anitafute.
Ah, eh bana. Nje ya Sumbawanga, eneo gani lingine ambalo unasema ah, anyway mimi hapa karibu, ngoja nikimbie hapa nikachukue vitu vyangu nimalize nirudi tu nyumbani?
Kidugalo.
Kidugalo. Eh, wapi tena huko?
Huko kwa Rarumba Malaysia huko.
Ah, eh bana.
Ni Dar es Salaam hii, ni Tanzania mpaka Dar es Salaam. Ni Tanzania hii ila huko kwa Larumba huko Malaysia.
Eh.
Unapajua kama kuna sehemu panaitwa hivyo hapa Dar es Salaam wewe?
Ah, hapana.
Huko kwa Wazalamu huko ndani ndani.
Eh. Ah, eh bana, Tanzania ni kubwa sana.
Sana.
Sasa vipi unasemaje sasa wewe kwa jinsi ile hali, wewe kwa kweli kaa vizuri kwa jinsi ulivyomfanya yule mtoto, au uliamua tu kufanya tu ili kuweza kuwakomoa? Kwani usingefanya tu kama wewe dogo, mimi nakuonya ondoka tu? Wewe ulipata picha gani baada ya kufanya tukio kama lile?
Sina picha yoyote niloipata.
Mm.
Na wapo wanaotrendisha kwamba mimi mchawi, alafu mimi siwajali wala nini.
Mm.
Kwa sababu mimi mitrendisho mwenyewe natrendishaga wenzangu.
Kwa hiyo mimi hata ukinitrendisha mwenzako siogopi wala sijali. Si mnanielewa? Niko vizuri tu. Na ninang'aa na ninapaka dege la Obama.
Kwa hiyo kwako wewe ilikaa vizuri kwa kumgandisha yule mtoto juu ya bati, kuchomwa na jua na nasikia toka usiku wa manane umemgandisha. Lengo tu nasubiri sisi tuone. Wewe ilikaa vizuri kabisa.
Tena fresh kabisa. Amani tele.
Lakini sisi tuliona kama umekosea sana kwa kale katoto, bora tu ungekaonya hata ukachapa viboko tu. Shusha chini, chapa viboko, nenda nyumbani.
Sikachapi viboko, sikachapi nini, nilimwambia lazima nikutrendishe. Babu yako niligombana naye kwa ajili ya kumitrendisha. Ndio maana nimeendelea kumchoma roho.
Kwa sababu ungempiga nadhani ingekaa vizuri sana kwake yeye, angegundua kwamba kumbe hizi kazi ni mbaya, hizi kazi zina hasara. Ukimpiga akiumia, akiona kovu anasema siku nyingine sitakuja kurudia, lakini kuliko kumfanya vile ulivyomfanya pale Mama Salama.
Kile nilichompa ni kipigo tosha.
Nikipigo.
Kuanzia saa 8. Kwanza kacheza na mbu, kama kwa mbu kahamia kwenye jua. Kwa hiyo kile ni kipigo tosha. Kama ni mtoto mwenye kujielewa ataachana nayo hayo mambo.
Bana mtazamaji, huyo ni Mama Salama, yeye bado anajiamini na anasema huyo mganga yeye hata akija vyovyote vile yeye amejipanga. Sasa unawaambia nini hawa watazamaji Mama Salama? Vipi sasa unawaambiaje?
Cha kuwaambia tu, mimi sio mchawi, labda niwaambie. Mimi mambo yangu ni ushirikina na nyinyi mnajua. Alafu nampa tahadhari tu yule babu. Ile ni advertise ndogo nimemuonyesha. Ipo kubwa inakuja. Si mnataka mumuone akinasa. Sababu sio kwamba kwangu haji, ila nyumba haigusi. Sababu mimi kwangu ukija na baya lako ukiigusa tu umenasa. Kwa hiyo anachezea sehemu kama pembeni. Ila kuja anakuja na vimbwanga vyake anavifanya hapo nje we. Matokeo yake wanazulika wengine. Kama mpangaji wangu juzi kapita kavimba mguu. So mimi sasa ninayezulika. Mimi niko vizuri, hata akimwaga hapo nikivuka. Sasa anawazuru watu wengine wasiokuwa na faida. Anawazuru watu ambao hawana bifu na yeye. Ndio maana namwambia bado nataka aguse agande na yeye. Alafu niwaambie jamani, mmemuona kwamba haniwezi.
Da. E bana, hilo bifu sidhani, sijui mwisho wake utakuwa lini kati ya Mama Salama na mganga wao, ambaye mganga pale awali unaelewa kabisa mganga aliwageuka. Panapo majaliwa tutamtembelea Mama Salama tupigane story zaidi.